KHAIRIYYA Online TV, kisima cha maarifa na burudani.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
يا مونسنا عند وحدتنا يا صاحبنا عند وحشنا يا ولينا عند نعمتنا يا جبيرنا عند فقرنا يا
يا الله، يا الله، يا الله، يا الله.
غالب كل مغلوب، يا غالب كل مغلوب، يا غالب كل مغلوب، يا خاطب كل معطوب.
أحيا مطيع.
Muridhike kwamba na mimi kuanzia leo ni familia hii. Nitakapopata wasaa na mimi nitakuwa napita hapa nipige goti niokote mamoja mawili. Nitakapopata wasaa na mimi kuna hili la kufanya kama mwanafamilia, na mimi nitakuwa napita kushirikiana na wewe. Kwa hiyo ndugu zangu, niwahusie, nafahamu kwa umri wenu hapa kuna wengine watakuwa pia mnasoma mashule au kuna mnasoma shule hapa. Nasoma na dini. Hakuna urithi mkubwa hapa duniani kama elimu. Anayesoma akaelimika hafilisiki, lakini mwenye mali atafilisika. Mwenye fedha siku moja anaweza akafilisika, lakini haijapata kutokea ukaambiwa huyu ni shehe lakini amefanya mchezo, amefilisika, sasa hivi amekuwa kama raula au tidaia au amekuwa kama mwanafunzi wa sana, lakini alikuwa shehe mkubwa, amecheza, amefilisika.
So it's that.
Au yale elimu yetu ya sekula kwamba huyu alikuwa ni msomi wa PhD, alikuwa na masters, lakini amecheza, sasa hivi amekuwa kama mwanafunzi wa nasari. Aliyeelimika ndugu zangu hafilisiki. Kwa hiyo niwatie moyo, niwaambie kwamba mpo katika njia sahihi, mpo katika njia ya haki, pamoja na unyonge wote mtakaokuwa nao, lakini mpo katika njia ya haki. Jilazimisheni sasa, pamoja kwamba mpo katika njia ya haki ya kutafuta elimu, muishi katika maadili. Tuna changamoto kubwa ya vijana wetu wa Kiislamu wanaokaa kwenye mabodi kama haya, wanaokaa kwenye mahostel kama haya, kutokuwa na maadili. Muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka kufanya jambo lolote kinyume na maadili, kumbuka kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuona. Sheikh Twaha hana uwezo wa kukuona wewe masaa 24. Sheikh Salim Zuberi mudiri wa Mawa hana uwezo wa kukuona wewe masaa 24. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala hakuna sharifu yoyote anayeweza kukuona wewe ukafanya jambo lako la siri. Lakini ukafanya jambo lolote ovu kinyume na maadili ya Kitanzania, maadili ya Kiislamu, Allah anakuona. Tosheka kwamba unafanya jambo ovu, Allah anakuona, basi usimame kwenye maadili. Umri huu watoto na vijana wanaharibika sana. Naombeni Sheikh, mmechukua dhima kwa Mwenyezi Mungu la kuweka watoto sehemu moja, mchukue dhima la kuwalinda watoto hawa, isiwe kwamba wanapata dini lakini na mengine yanaharibika. Huo itakuwa ni mtihani mzito. Kwa hiyo pamoja na hali ngumu, lakini tuweke mazingira kuhakikisha watoto hawa wanachungwa, hawaharibiki, mmomonyoko wa maadili hauharibiki. Kama ni watoto wa kiume, Mwenyezi Mungu awajalie waendelee kuwa watoto, tusiwakusanye tukawasomesha dini, lakini mambo mengine yakaharibika. Kwa hiyo niwahusie, nimalizie kwa kusema nawashukuruni tena sana. Nitashirikiana na ninyi, nitawasiliana na shehe wenu, nitashirikiana na mkurugenzi wa KHAIRIYYA Online TV ili kuona yale ambayo tunaweza kushirikiana na kusaidizana, basi tutasaidizana ili kuweza kusukuma mbele madrasa hii na kusukuma mbele Uislamu wetu Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
KHAIRIYYA Online TV, kisima cha maarifa na burudani.